Mashariki. Tunaye Mohamed Dewji. Mohamed Dewji kama tunavyofahamu, wengine tunamfahamu kama rais wa heshima wa Simba, lakini ni mkurugenzi wa kampuni ya METL na pia kwa takwimu za Forbes ni tajiri wa 14 Afrika. Tunaposema hivyo tunamaanisha kuna nchi zaidi ya 50 ambazo hazina mtu mwenye ukwasi wa aina yake. Sasa leo tunaye tunapozungumzia diplomasia tunazungumzia international trade. Tayari Mohamed Dewji tunafahamu anafanya biashara Tanzania, lakini pia baadhi ya mataifa ya hapa Afrika Mashariki, lakini tumekuwa tukimuona kwenye ziara mbalimbali nchi mbalimbali. Sasa kwa kifupi sana, kwa changamoto ya muda, atatupitisha kwenye eneo ambalo tumeomba atupitishe, lakini hatutambana sana ndani ya muda wake. Kama atakuwa na lolote ambalo anaweza akaongezea, anaweza kuongeza. Mheshimiwa Mohamed Dewji, karibu sana. Kuna ujumbe umekuja kwenye kifaa unachotumia. Karibu sana.
Asante, asante sana ndugu yangu Omar.
Yes. Habari za wakati huu?
Salama kabisa, nakushukuru sana. Namshukuru Balozi Simbachawene.
Naam.
Lakini pia asalamu alaikum, Bwana asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mi naomba nizungumzie fursa za kiuchumi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kabla sijafika hapo, nimekuwa nimesafiri sana kwenye hizi miezi mitatu minne, nimefika New York, nimefika London, nimefika Doha. Kila pahali nikienda, yani taswira ya nchi yetu kwenye uwekezaji umebadilika. Yani mambo yamekuwa mazuri, kila mwekezaji ana jicho kuja kuwekeza kwenye nchi yetu, wana confidence kubwa sana na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Rais Samia, lakini pia wana confidence na nchi na growth perspective ya nchi yetu. Naomba mimi niongelee fursa tatu. Fursa ya kwanza, nchi yetu ya Tanzania inazalisha pamba, lakini ukiona huko nyuma Mwalimu Nyerere alijaribu sana kuwekeza kwenye viwanda vya nguo na tulikuwa na viwanda zaidi ya 30. Leo hii tuna viwanda vinne vitano ambavyo vinafanya kazi. Ukiona Kilitex pale Arusha kimefungwa, lakini Tanzania China Friendship kimefungwa, KTM kimefungwa, Tabotex kimefungwa. Sasa kitu ambacho mimi naona ajabu kwamba kufanyikiwa kwenye kutengeneza nguo unahitaji pamba ambayo Tanzania inayo, lakini la pili unahitaji umeme ambao unaweza kushindana na dunia. Leo umeme najua wengi wetu tunajua au tunafikiria kwamba bei ya umeme ni kubwa, lakini sisi tunalipa senti 9 za Marekani ukilinganisha na India au ukilinganisha na China, wote wanalipa senti 9, senti 10. Lakini la tatu technology tunayo, lakini la nne tuna labor force ambayo ni nzuri sana. Kwa hivyo inakuwaje kwamba nchi za nje zinakuja kununua pamba yetu alafu wanapeleka China, wanapeleka India, kwa maanake tuna export jobs kwenye nchi hizo. Wapi sisi wenyewe tunatafuta fursa za kutoa ajira. Mimi yani nafurahi sana zaidi ya mambo ya Forbes, nafurahi kwamba kampuni yetu inaajiri watu 35 Tanzania tu kwanza. Lakini la pili ni kwamba mi naona hii fursa ni kubwa mno. Mimi na kiwanda pale Morogoro, nanunua pamba ya Tanzania, nafanya ginning, nafanya spinning, weaving, processing, mercerizing, mpaka dyeing, printing na knitting nafanya. Na ukiona natengeneza mita au na capacity ya kutengeneza mita zaidi ya milioni 100. Ukisema mita milioni 100 unaongelea kilomita 100,000. Sasa leo dunia, circumference ya dunia ni kilomita takriban 48,000. Kwa hiyo naweza kutengeneza nguo kuzungusha dunia mara mbili. Kwa hivyo capacity ya kutengeneza nguo ni kubwa mno. Mi ningeomba naona kuna waheshimiwa balozi wengi sana hapa kwenye Afrika Mashariki, lazima tu focus kwenye kuharmonize external tariff. Hiyo ya kwanza, kwamba ili sisi kama Tanzania tuweze kunufaika. Kwa nini sisi tunazalisha pamba?
Kenya hawazalishi pamba sana. Uganda wanazalisha lakini pia hawana viwanda vikubwa. Kwa hivyo sisi tunaweza kutengeneza, tufanye value, tuzidishe thamani kwenye pamba yetu ili tuweze kuajiri watu wengi zaidi na tunufaike kama nchi. Kwa hivyo mimi hiyo fursa ya kwanza ningependa kuongelea. Lakini la pili, kama Mheshimiwa Balozi aliongelea, ni kilimo. Kilimo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ni nchi kubwa na vijana wengi sana tunakimbilia mjini, lakini juzi nilikuwa nasoma takwimu kwamba watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuseme wakulima, ni matajiri zaidi kuliko watu ambao wako mjini. Kwa hiyo takwimu ni muhimu kujua kwa Watanzania na vijana kwamba sio lazima kutajirika unaenda kukaa mjini. Unaweza kubaki kijijini, unalima, unaweza kulima chochote. Hapo balozi amesema unaweza kulima mahindi, unaweza kulima alizeti, unaweza kulima korosho, kokoa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nikupe mfano. Mimi nimeanza kulima katani. Leo hii mwisho wa mwaka huu kampuni yetu kwenye uzalishaji wa katani itakuwa namba 1 duniani kuzalisha katani. Na tunajua kwamba Tanzania capacity ya kuzalisha katani tunayo, lakini bahati nzuri haihitaji mvua nyingi, kwa hivyo inaitwa kwenye Kiingereza ni semi drought resistant crop. Kwa hivyo unaweza kuzalisha katani au kupanda katani. Yes, itakuchukua muda, lakini baada ya muda unaweza kuvuna kwa miaka 10 mfululizo, na bei ya katani duniani ni nzuri sana. Kwa hivyo hiyo ni fursa ya pili ambayo Watanzania wanaweza kujiajiri pia, lakini pia wanaweza kuwekeza kwenye. Lakini la tatu, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Unajua nimekuwa nasoma kwenye mitandao, watu wanaongelea mambo ya utalii, lakini pia hawajaona thamani ya Mheshimiwa Rais ya kuzunguka na kufanya hiyo Royal Tour. Kwa nini? Sasa hebu tujiulize, sisi wa Tanzania, sisi tuna Serengeti, tuna Ngorongoro. Wenzetu leo ukisema Misri, kuna eneo moja linaitwa Sharm el Sheikh. Sharm el Sheikh ni kama ni beach tu, yani ni beach. Au ukiongelea Marrakesh huko Morocco ni beach. Lakini kwa mwaka wanapata watalii milioni 12 mpaka milioni 14. Leo sisi Tanzania tunapata watalii milioni 1.5. Zanzibar wanapata tuseme 500,000, kwa hiyo milioni 2. Sasa hauoni kuna fursa kubwa hapa? Na hiyo pia tukiwekeza kwenye utalii. Kwa hivyo nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa sana. Kwa nini kazi ambayo anafanya ya kutembea duniani na kuomba wawekezaji waje kuwekeza na kutangaza nchi yetu, yani faida yake iko kwenye matrilioni ya shillings. Yani kama sisi tukichukua hii fursa na kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwekeza kwenye utalii, sisi tuna Serengeti, tuna Ngorongoro, tuna Zanzibar, tuna Manyara, tuna Ruaha na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hapa pia vijana wetu wanaweza kupata kazi na watalii wanaweza kuja, wanaleta foreign currency, kwa hiyo inaweza kuleta stability kwenye pesa zetu ya Tanzanian shilling. Kwa hivyo mimi naona kwamba hapa pia kuna fursa kubwa sana. Kwa haya mafupi narudia, la kwanza ni nguo textile, lakini la pili ni uwekezaji wa kilimo hususan mkonge, na la tatu ya utalii. Nawashukuruni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dewji, Mohamed Dewji, mkurugenzi wa METL. Asante kwa maelezo hayo, asante pia kwa kuangalia kwa jicho tofauti fursa tatu kama ulivyozitaja kwamba ni eneo la uzalishaji wa mavazi, lakini pia eneo la kilimo, lakini eneo la tatu umegusia utalii. Labda tu nizungumzia hapo kwenye utalii kwa sekunde moja kwamba sio tu kwamba Tanzania tuna Ngorongoro na Serengeti. Tanzania ni nchi ya kwanza kwa kuwa na vivutio vingi barani Afrika. Tumepitwa na nchi moja tu katika ulimwengu wote. Hivyo juhudi za serikali ya awamu ya sita zinazoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kama ulivyoeleza, nadhani ni za kupongezwa, kwani zinatupeleka kwenye kutumia sasa ile potential ambayo sisi kama taifa tunayo.
Hongereni pia METL kwa kuajiri wa Tanzania zaidi ya kuajiri watu zaidi ya 35,000. Hiyo ni jambo kubwa sana katika soko la ajira. Hongereni sana kwa hilo, lakini pia hongereni kwa kuwekeza kwenye textile, kuweza kuzalisha mavazi kwa kutumia pamba Tanzania ambao unaweza ukaivalisha nguo dunia au ukaizunguka mara mbili. Nadhani ni kitu cha kupongezwa. Labda niulize swali moja, kwa sababu mjadala tunajaribu kuangalia fursa sasa ambazo zinatokana na kukua kwa diplomasia ya uchumi. Hili linainufaisha vipi kampuni ya METL? Soko la mavazi yanayozalishwa na METL yanafikaje kwenye nchi ambazo zinaunda jumuiya ya Afrika Mashariki? Tunajua tuna memba mpya kwenye jumuiya ambaye ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wana zaidi ya wananchi au zaidi ya watu milioni 90. Sasa hili tunatamani kujua kwa METL mnalitazamaje, lakini nyie mnanufaikaje na kuimarika kwa diplomasia? Karibu sana Mohamed Dewji.
Naomba niongelee fursa ni kubwa mno. Kwa nini sisi kwenye Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba chochote ambacho utazalisha kwenye nchi yako, ambaye tuseme raw material itatoka kwenye nchi yako kama pamba, manake unaweza kupeleka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC kwa kodi ya sifuri. Kwa hivyo trade inakuwa, potential ya trade inakuwa kubwa zaidi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni fursa kubwa sana, ndio maana nimeongelea kwamba hapa ndipo ndio unaweza kuwekeza zaidi. Kwa hivyo ukitengeneza kanga au ukitengeneza vitenge, yani ukiona yani bara la East Africa nzima la Afrika Mashariki, wote kwa namna moja au nyingine wanavaa hiyo vazi ya Kiafrika. Kwa hivyo hiyo ndio fursa kubwa kwetu wa Tanzania na METL.
Nakushukuru sana Mohamed Dewji kwa maelezo hayo mazuri, lakini pia kwa pongezi hizo kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naamini wanaotufuatilia kupitia mkutano huu, wachache ambao tuko nao hapa Zoom, lakini maelfu wanaotufuatilia kupitia takriban vyombo takriban 29 vya habari wanaweza wakawa wamejifunza kitu kwenye uwasilishaji wako. Ninatambua una dharura kidogo, hivyo naomba nikuruhusu uweze kuendelea na dharura yako, lakini kama ukiwa safarini au baada ya kufika, najua unaweza kuchelewa kufika. Kama unaweza kuangalia hata kwenye mitandao kuweza kujua kama kuna swali, najua unatumia mitandao ya kijamii, unaweza ukalijibu hata.